Rais William Ruto leo ameongoza kikao cha baraza la mawaziri kilichoangazia kwa mapana maandamano yaliyoshuhudiwa nchini katika muda wa majuma matatu yaliyopita. Baraza la mawaziri likitoa hakikisho kuwa usalama wa taifa umerejea kawaida baada ya maandamano ya kushinikiza serikali kubatili mipangilio yake ya kuongeza ushuru zaidi. Kama anavyotuarifu sasa Stephen Letoo.
Katika kikao cha baraza la mawaziri kilichofanyika katika ikulu ya rais, mawaziri walipata fursa ya kupata maelezo kamili kutoka kwa Rais William Ruto kuhusu mustakabali wa taifa. Msumari moto kwenye kidonda cha serikali ukiwa kukataliwa kwa mswada wa fedha 2024 iliyoandamwa na maandamano ya wiki mbili na kusababisha uharibifu wa mali nchini. Mkutano huo katika ikulu ya Nairobi iligusia kwa kina suala la maandamano nchini na kubaini kuwa ghasia zilianza kama maandamano ya kupinga ushuru uliopendekezwa katika mswada wa fedha wa 2024. Hata hivyo, maandamano haya yaliingiliwa na wahuni waliochochewa kisiasa. Mkutano huo ulibaini kuwa wahalifu walishirikiana kusababisha uharibifu maeneo tofauti nchini na hata kuteketeza baadhi ya majumba ya kaunti na kusababisha hasara. Rais na mawaziri wake, hata hivyo, wametoa taarifa kuwa hali ya usalama imedhibitiwa rasmi na vyombo vya usalama vinazidi kutathmini hali ilivyo kote nchini. Hata hivyo, wote waliopatikana na hatia watachukuliwa hatua. Mawaziri wote walihudhuria kikao hicho pamoja na naibu rais Rigathi Gachagua na mwanasheria mkuu wa serikali Justin Muturi. Stephen Letoo, runinga ya Citizen.
Jamaa.